Wakati napewa hii nafasi, Roho wa Mungu aliniambia piga season 5. Kwa 2025 tutafunga na season ya 5, tutamaliza kazi na kumkabidhi kijiti Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza taifa letu kwa miaka mingine 5. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu Mbeya na baadhi ya mikoa mingine wapo vijana waliamua kujitafutia maisha, kama ambavyo leo tumekuja hapa na usafiri mzuri unaonyesha kazi zinazofanywa na wananchi wa mkoa wa Mbeya, na kwa kweli nina kila sababu ya kuwapongeza. Tumeona kilimo cha karoti, tumeona kilimo cha kabeji, tumeona kilimo cha vitunguu, kila aina ya kilimo. Gari lile lilikuwa linawakilisha taswira na sura ya uchumi wa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Hongereni sana kwa kujibidiisha katika kujenga uchumi wenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndivyo hivyo hivyo watu wengine wameamua kufanya siasa kama sehemu ya kipato chao. Nimemwona rais wetu kwa mapenzi makubwa, hasa kwa ndugu zetu wa Chadema, amewapa kila aina ya upendeleo. Walisema wanataka ruzuku, akawapa bilioni 2.67. Wakasema wanataka mikutano ya hadhara, akawaruhusu. Wakasema wanataka kuandamana, amewaruhusu. Kilichoshangaza leo nimemwona Tundu Lissu tena analilia redio. Kaka yangu Tundu Lissu tena analia, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa kutoa maelezo, sasa nazuiwa, lakini wameniambia kumbe ni mawasiliano tu. Yaani ni watu wa kulialia kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kulia lia tu. Tangu niteuliwe mimi hawajafanya mkutano hata mmoja. Wamepotea, hawako kwenye ziara zote walizoahidi, wamekwama. Sasa wamehama, walilia mikutano hadhara, Daktari Samia Suluhu amewapa. Nilipoteuliwa mimi wakabadilisha mbinu, wakasema tukienda kwenye mikutano ya hadhara Makonda atatuaibisha, tutafute njia nyingine. Nini? Maandamano. Wamelilia maandamano, kawapa ulinzi, kawapa magari ya ambulance, akawapa na glucose. Wakiishiwa nguvu wanalamba glucose, wanaendelea. Leo tena kaka yangu Tundu Lissu analia tena, oh, nilikuwa naenda kuhojiwa, naambia nani akuzuie? Kaka yangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo ground, njoo site, njoo field, nikuchakaze wewe na Mbowe. Acheni kulialia. Watu wazima kutwa unakuwa mwanasiasa unalialia kama honi. Wanasiasa gani hawa? Hata leo wanalia tena, oh, tulienda mara tulijua habari za Magufuli zimeisha. Wewe acha kulialia, njoo field, njoo site. Niko peke yangu tu, wanalia wanakimbia. Akiongezeka Daktari Nchimbi itakuwaje? Ziko mashine CCM zimetulia tu. Si unajua vita unamtuma mtoto, si ndio? Nimepita hivyo wanalia kule, hao haelewi waende wapi. Kweli mmesema oh, hatuji Tanzania, mama akasema njooni. Tundu Lissu akasema oh, mimi siwezi kuja mpaka nihakikishe. Mama kwa upendo wake akaenda mpaka kwenye nchi yake kule kwa kumekimbilia. Akasema ndugu yangu, najua umeoa mzungu na yeye nitampa angalau kibali cha kukaa Tanzania, njoo. Oh, mimi malipo yangu. Mama akasema haina shida, tutakulipa. Wale wafungwa wale waachiwe. Mama akasema waachiwe bila tatizo. Sasa tunataka ruzuku yetu. Mama akasema chukueni. Oh, sasa tunataka mikutano ya hadhara hiyo tu, na wapa na walinzi, nendeni. Juzi wakaja tena, oh, Sasa mikutano ya hadhara hii tunataka nyinyi mmeomba mikutano ya hadhara mmepewa. Makonda kateuliwa, mmekimbia. Oh, lazima mswada utolewe bungeni, vinginevyo tutaandamana. Nikamwambia hapo hapo kakaangu Mbowe, kabla mjaandamana tufanye mdahalo. Wewe njoo kakaangu Mbowe, Tundu Lissu njoo, na wewe ndugu yangu Mnyika na wewe njoo, mimi CCM nitakuja peke yangu. Tena tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka, pangeni kwenye kituo mnachokitaka. Oh, hilo kwa kweli hatuwezi kufanya. Tulishafanya, mmefanya na nani? Kwa TV ipi? Sasa hawataki mdahalo, hawataki maandamano, hawataki mikutano ya hadhara, wanalia wanataka kuongea kwenye TV. Hey. My brother, kakaangu Tundu Lissu, acha uoga, njoo site.